Ni bora zaidi.
Sisi ni bora zaidi, yani Afrika Mashariki na Kati sisi ni bora namba 1. Afrika kwa ujumla sisi namba 7. Kwa hiyo hamna kutusumbua, hao wengine wanaiga tu.
Wakina nani wanaiga?
Oh, si hao wanajulikana wenyewe.
Wakina nani?
Si hao upande wa pili.
Waseme.
Utopolo.
Utopolo ndo
Da Young African.
na wamefanyaje?
Si unaona wenyewe wanachechemea sasa hivi. Walikuwa wanashangilia sasa hivi wanafanyaje? Walikuwa wanashangilia kipindi wanapanga makundi ya CAF. Sasa hivi wanaitafuta nafasi ya pili hawaioni.
Hapo wamerudi sasa hivi kwenye gusa chia yao hii hapa ya ligi.
Hakuna. Yaani kesho sasa cheza na Mashujaa utakuja kuniambia mwenyewe. Kashinda sare, ndio ushindi wake sare.
Unajua mechi ya mwisho kucheza ligi hizi aliweza kushinda nakumbuka. Sasa ni kesho kama atamdungua mtu hapa.
Alimfunga nani? Alimfunga na Mungu ambaye amekufa, yuko nafasi ya 15 kwenye ligi.
Sasa nyinyi
Timu ziko 16, yeye nafasi ya 15. Sasa hivi tunavyozungumza klabu bingwa ndo kama yeye. Yeye yuko nafasi ya 16 klabu bingwa barani Afrika katika zile timu 16, yeye yuko nafasi ya 16. Sasa na Mungu wakati anacheza na yeye, na Mungu alikuwa yuko nafasi ya 15. Yaani 16 15. Sasa unasemaje wewe? Kile ndo kilikuwa kipimo cha kwenda kucheza kwenda kuwafunga MC Alger, alikuwa uongo. Walikuwa wanawadanganya watu tu. Si umeona mwenye matokeo yake kilichotokea kule?
Wale singewezekana.
Limewezekana nini? Sikafunga goli 2 kule.
Lakini msiaje wakubwa wale.
Wakubwa sawa, lakini kwa ile Yanga ambayo naijua mimi ya msimu ulioisha iliyokuwepo. Najua kilichomfukurisha Gamondi, labda sikwambie kwa siri yani kwamba sio tatizo labda kocha na nini.
Tuambie.
Kwamba yani kila kitu kinaanzia kwenye uongozi. Shida ya Gamondi ilianzia kwenye uongozi wenyewe, sio Gamondi mwenyewe. Uongozi kina engineer pamoja na wenzake ndio walioaminisha sana mashabiki na walijiaminisha sana kwamba wao wako vizuri zaidi kupitiliza, wakasahau kwamba mpira ni mchezo wa matokeo matatu, umeelewa? Mwisho wa siku hata yule kocha akapata na kiburi, akawa anajiamini, anafanya starehe ambazo hazistahili kwenye mpira.
Yule mwamba.
Wanaenda kushinda kitambaa cheupe nini, wala vitu kama hivyo. Sasa ikawa kosti.
Si unafurahia?
Wanafurahia, kuna wakati wa kufurahia, umeelewa? Kwenye mpira kuna wakati wa kufurahia na kuna wakati wa kufanya kazi. Hata kwenye maisha wewe sasa hivi unafanya kazi. Sasa kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kufanya starehe. Sasa wale walikuwa wanafanya wakati wa kazi wanafanya starehe, kitu ambacho kimewakosti. Alafu ukiangalia timu yao kwenye usajili ndio wamebugi kabisa. Umeelewa?
Huyu wapi?
Wachezaji wote waliowasajili hawawezi kuwasaidia kwenda kuipush timu kuisaidia kufika nusu finali au finali klabu bingwa barani Afrika.
Au unataka kusema hivyo kwa ajili ya kumchukua Israel Mwenda beki wenu wa zamani?
Kitu sio Israel Mwenda. Israel Mwenda sikaja juzi. Amecheza hata hajacheza hata mechi moja. Siwezi kumzungumzia Israel Mwenda. Mimi nawazungumzia wale ambao wamewachukua yeye akiwa anasema kwamba yeye malengo yake kufika nusu finali klabu bingwa barani Afrika.
Nani sasa?
Kina Prince Mpumelelo Dube, Chama, simenelewa. Wengine kina Duke Abuya, huyo wote kina Andambwile, Azizi Andambwile.
Dube kafunguka.
Akafunguka nini?
Uone juzi katoa.
Sasa lile goli hata wewe unafunga lile. Kipa katema we na goli tu au fungi lile.
Mimi siwezi, wewe unaweza.
Lile goli hata mwanangu anafunga. Sasa goli lile la kujisifia, angalia goli la Kibu. Mkandaji. Goli la mkandaji umeona balaa lilozunguka uwanja wa nani? Waarabu wenyewe. Unaona balaa lililoanzisha uwanjani.
Vichwa tu vile.
Ha?
Vichwa tu.
Babu vile vichwa anapiga watu wachache, anapiga Ronaldo na yeye duniani vile vichwa vile. Yule nani mtangazaji mwenyewe alijua kama jamaa kapiga na mguu. Kumbe kapiga na kichwa vile vichwa vinapigwa na watu wawili, CR7 ambaye yuko Al Nassr Saudia na Kibu Dennis.
Mbona umeenda mbali huko?
Bwana, yule ni hatari. Na ndio maana Waarabu wakaanzisha fujo. Si umeelewa?
Kuisha kwa fujo ni nanili vichwa tu vile.
Kwani nafikiri tatizo ni dakika? Kwa sababu ukizungumza dakika hakuna refa aliyefungiwa duniani kwa kuongeza kwa kupitiliza muda. Hayupo refa huyo. Nitajie refa gani kafungiwa kwa labda muda uliisha, yeye akapitiliza muda dakika moja au mbili akafungiwa, refa gani?
Mimi sijaona.
Hakuna. Hakuna refa huyo. Kwa hiyo ile kilichowafungia ni lile goli, matarajio yao hayakuwa yale, kwa sababu wale kama alivyosema msemaji wetu, wale ni wagawa utamu kwenye kundi letu. Sasa maana yake matarajio yao walikuwa wanasema atafikia kwa Simba, kitu ambacho hakiwezekani kwenye kundi letu.
Za utamu wakinana?
Si wale Faxieni ndio wagawa utamu kwenye kundi letu, kama Yanga. Yanga wagawa utamu kwenye kundi lao huko.
Kwa Yanga na Faxien ndo mtu na mdogo wake.
Wale ndugu wanagawa utamu huko na kwenye kundi wanagawa utamu huko. Umeelewa? Na ndio maana wale matarajio yao kwamba washapoteza mechi mbili, ya tatu waje kwa Mkapa wafanye nini? Wapate pointi 3 au pointi 1, kitu ambacho hakiwezekani. Wewe uje kwa Mkapa, sisi ambako tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Uje kufanya nini? Uje kuchukua pointi pale, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa walichokuwa nakifanya wao ni ujinga, ni uhuni ambao hautakiwi, haustahili. Umeelewa? Wamefungwa goli, mpira haujaisha. Anasema mpira umeisha, huyo sisi tumefungwa goli kama unakumbuka mwenye na Wydad Casablanca. Mpira uliongeza dakika 4, klabu bingwa barani Afrika. Umeongeza dakika 4. Tukaja kufungwa dakika ya 5. Simba alianzisha fujo?
Hamna.
Hakuanzisha fujo kwa sababu sisi ni mashabiki bora barani Afrika. Tumechukua tuzo mashabiki bora barani Afrika. Simenielewa? Kwa hiyo vitu ambavyo sisi kwetu sisi hivyo vitu vya kwa kusema labda tuanzisha fujo, hakuna vitu kama hivyo, umeelewa?
Wale ni wahuni tu walitoka huko. Mimi siamini kwamba mtu yuko kwenye furaha kaenda kuanzisha fujo. Mimi siamini. Mimi naiomba kwanza mamlaka ichunguze kwa umakini hili swala. Simenielewa? Wale wahuni wa Faksieni pamoja na wale wahuni wengine ambao walikuja kujichanganya mle kuonekana wao. Mbona mimi nilikuwa ndani ya Benjamin Mkapa sijafanya huo uhuni?
Unataka kusema baadhi ya mashabiki wa Simba sio mashabiki wa Simba bali watu wamevaa jezi
Ni wale wahuni fulani, na kama ni mashabiki wa Simba basi nawaomba tujirekebishe kwamba mpira siku zote bwana ni mchezo wa matokeo matatu. Umeelewa? Maana yake kwamba tusije tukajiaminisha sometime kwamba lazima ushinde. Hakuna kitu kama hicho kwenye football, umeelewa? Lazima mimi mwenyewe wakati ile dakika ya 90 ile inafika, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshika chuma ile, kwa sababu mimi waga uwanjani sikaagi. Mimi waga uwanjani mwanzo mwisho nasimama tu, umeelewa?
jeda.
Nasimama mwanzo mwisho siku zote yani. Imefika dakika 90 nimechoka kabisa, sina nguvu, nimeshika bomba hivi naona da, nimeshikilia ile chuma lile, naona sielewi, umeelewa? Inakuwaje? Na ile nikasema iishi mpaka nini? Iishe. Takuja kwa watu wengi si uliona walitoka. Mashabiki wa Simba sio walikuwa wanaondoka hapa. Sasa utaniambiaje mashabiki wa Simba wameanzisha fujo? Wale sio mashabiki wa Simba. Mimi mwenyewe na imani kwamba kama alikuwa mashabiki wa Simba basi nawaomba wajirekebishe. Simenielewa, wasiitie doa timu yetu ya Simba Sports. Hii timu inatakiwa iwe mfano Afrika. Simenielewa? Yaani Simba Sports inatakiwa iwe mfano Afrika. Yaani kwamba hii timu zingine waje kuiga kutokana kwa Simba Sports. Kwa ndo vitu kama hivyo. Yaani watu wengine waje kuiga kutokana kwa Simba Sports. Bwana, sisi tunatakiwa tuonyeshe mfano. Kama tumechukua tuzo ya mashabiki bora, maana yake tuje kuonyesha mfano kwa watu wengine waje kuiga kwetu sisi. Umeelewa? Kwa ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba lile vurugu alikuwa mimi siamini kwa sababu hata ukisikiliza mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alivyosema kwamba wale ni watu wa faction ndio wameanzisha vurugu, kwa hata isaidia mamlaka kwenda kurekebisha kila kitu, umeelewa? Kwa mimi siamini. Mimi nilikuwa uwanjani, umeelewa? Sijafanya vitu kama vile, umeelewa? Kwa hiyo kwenye mpira bwana, ukitaka kuupenda mpira au kitu chochote kitaka kukipenda, ukumbuke kwamba hicho kitu kipo siku kitakuumiza. Kwa hiyo usiwe na pressure nini, najaribu kujicontrol kwanza. Alafu ndipo shabikie mpira kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu sana. Umeelewa? Ile siku ile. Kama uliangalia tunatoka kwa Mkapa sisi. Anacheza Manchester usiku. City na United. Dakika 85 City anaongoza goli moja. Dakika 88 Bruno Fernandes anapiga penati. Dakika 90 Amad Diallo anaongeza goli la pili.
Matokeo yaliendana.
Wanakufa. Simenielewa? Kwa ndo vitu kama hivyo. Wewe unaamini kwamba Man City leo kashinda. Kwa mpira mchezo wa ajabu. Barcelona anafunga goli la 4 na Liga Nezi, timu ambayo iko nafasi ya 16 huko. Kwa mbovu kabisa nyumbani anafunga goli moja dakika ya 4 na goli halijarudi. Siku ile ile Simba anacheza. Kwa mpira ni mchezo wa ajabu. Watu wasiwe wafikirie labda kuna nani, hamna. Elewa.
Sawa, tuzungumzie Che Malone Fondoh kwa kile alichokifanya.
Yale makosa yanafanywa hata na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ile ilikuwa ni pressure ya mchezo tu. Kwa hiyo naamini atarecover. Ile ni beki bora, simenielewa. Hakuna doubt yoyote kwamba ile ni beki bora. Kila mtu anaona kwamba ile kazi yake inaonekana uwanjani. Yale makosa ya kibinadamu tu, makosa madogo madogo. Hata mabeki wakubwa sisi tumewaangalia Ulaya wanafanya makosa kama yale.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba siku nyingine tu tunamweka hata benchi angalau aweze tuweze kumjenga jenga. Hii kwako vipi?
Hayo ni mambo ya mwalimu. Mwalimu siwezi kumuingilia nani aanze nani asianze. Hata mwanzo alikuwa anasema Debora kwa nini hachezi, lakini mwalimu anakuambia mimi namtumia mchezaji kutokana na mechi husika. Awesu apate namba kwa nini wakati namba 10 mzuri anamtumia mchezaji kutokana na mechi husika. Kwa hiyo huwezi kulazimisha matakwa ya mwalimu, wewe mshabiki ukaleta pendekezo lako, kitu ambacho hakipo. Tunatakiwa tuheshimu kwanza kazi ya mtu kwamba yeye bwana yule kazi yake hii, kwa hiyo tumheshimu kazi yake. Mpira kazi sana. Kama ushaucheza hata mpira wa mtaani, mpira ni kazi sana. Ukiuangalia nje na ndani ukiingia tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba nini, mpira ni kazi sana. Wachezaji wanajituma, wanamwagika damu, wanamwagika jasho, wanatoka jasho kupambania timu. Unaelewa? Kwa hiyo tusije kuleta vitu ambavyo sisi viko nje ya uwezo wetu. Kazi ya mwalimu ndo anajua fulani acheze, nani acheze. Unaelewa?
Sawa, tupangie kikosi chako cha leo, kikosi cha mauaji au naweza nikasema kikosi chepesi, maana mmesema sana kwamba leo mnaenda kucheza na vibonde. Kwa hiyo tupangie kikosi chepesi cha kuanza nacho pale.
Kwanza Simba hamna kikosi chepesi. Yaani aliyekuwa nje na aliyekuwa ndani ni hatari wote.
Si vibonde na
Yaani Simba mchezaji ambaye hajui mpira ni mmoja tu.
nani wewe?
Ahmed Ally peke yake.
Mbona Amerika ni mchezaji naye?
Si niko ndani ya Simba, hujui kama Ahmed Ally mchezaji? Sema mwalimu ajabu bado hajamuingiza kwenye mfumo tu. Elewa? Hajamuingiza kwenye mfumo tu. Kwa ndio hivyo. Lakini naamini kwamba waliokuwa nje au watu waanza wenyewe, hata kama ataanza Chamu, Karabwa, mtaalamu, usimuona juzi kazi yake. Kuna kijana mdogo kutoka Tanzania hapa ambao watu wanamlilia upande wa pili. Simenielewa? Yusuf Kagoma, yule ni hatari. Simenielewa?
Watu wanamfanyia mafigisu kibao, kila kitu nini wanafanya hivi, anaenda kule huku na huku ili asicheze Simba. Lakini bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah ataperform Simba na atacheza Simba na atafanya mambo makubwa Simba Sports Club. Simenielewa? Yusuf Kagoma, simenielewa? Namba 6 bora hiyo barani Afrika. Simenielewa? Kwa hiyo watu wasiwe na shaka kwamba leo hata mwalimu akisema ataanza na Valentin Nouma, kijana wangu Zimbwe Junior tumpumzishe kwa sababu alishafanya kazi ile mechi ya juzi. Hamna shaka kabisa. Simenielewa? Nouma kazi yake inaonekana. Na ndio maana wakala alivyowaambia kwamba ukitaka beki wa mpira chukua Nouma. Ukitaka beki wa kukimbia kimbia chukua Boka, yule anakimbia kama farasi. Hana mpangilio. Yaani anakimbia tu kama digidigi, anajulikana anaenda wapi. Simeelewa? Mwisho wa siku sasa hivi wanataka kumwacha sasa hivi.
Sasa leo matokeo yako yatakuwaje? Mtatoka
Matokeo leo ni kuanzia goli 5 na kuendelea.
hiyo yako hiyo.
Bwana. Simba, yani Simba umesikia? Ukiona Simba amekufunga goli 2 3, yani maana yake kwamba wewe ulizuia sana. Kwa hiyo yule Mwarabu alizuia sana. Alikuwa anakabia juu. Simenielewa? Na ndio maana wachezaji walikuwa wanacheza sana mipira nyuma. Wakijaribu kuwafungua hawafungui. Simenielewa? Kwa hiyo leo zaidi ya goli 5. Timu ambayo iko mochwale tunaenda kupiga nyundo huko huko.
Piga bomu.
Huko huko. Simba Sports, asante sana.
Shukrani sana.